Nikiwa na afya njema na furaha ya kutosha kabisa kukuletea jengo hili hapa la biashara, kwa sababu jengo hili ni jengo ambalo una uwezo wa kulitumia kama ukaipangisha kwa maana ya mpangaji mmoja mmoja, au ukalitumia pia kama hostel kwa wale ambao wana viwanja vyao karibu na maeneo ambayo yana huduma za kijamii kama za elimu. Kwa mfano kuna vyuo, sawa, kuna shule, kwa sababu kuna shule zingine watu wanatoka wanakaa mbali na makazi yao. Sasa hii ndio ramani ambayo nimekuletea hapo, na ni dhumuni langu kubwa sana kuhakikisha kwamba wewe ambaye umekuwa ukifikiria au ukiumiza kichwa utataka kufanya nini kwenye kiwanja chako ambacho kipo karibu na chuo, na wanachuo ni wengi wanahitaji huduma ya maradhi. Sasa hii ni kwa ajili yako. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo, sawa. Tunaweza tukapata eneo la wazi ambalo kama ambavyo unajua watu ambao wanahitaji wanapanga pia wanahitaji eneo la ziada la wazi. Kuna ambao watakuwa na usafiri, sawa, lakini kuna kufua nguo, kuna kufanyaje kwa wale ambao watatumia jengo hili kama hostel pia. Pamoja na yote, tumeweza kukuwekea choo cha public ambacho choo hichi kitatumika na wale visitors, wale watu ambao wanatembelea, ni wageni ambao sio wakazi wa eneo hili, lakini wanatembelea hapo, sawa. Dhumuni la kuandaa ramani hii ni hostel. Hii ni hostel yenye jumla ya vyumba vipatavyo vitano na vyumba vyote ni self bedroom vikiwa na vyoo vyake kwa ndani, sawa, na nafasi ya ndani inatosha kuweka hata vitanda viwili. Kumbuka vitanda ambavyo vinatumika kwa ajili ya hostel ni vitanda vile vya 4 kwa 6. Kwa hiyo vitanda vya 4 kwa 6 humu ndani unaweza kuweka vitanda viwili na bado ukawa na nafasi ya kuweza kuweka meza, watu wakafanya discussion hapo na vitu vingine vikawa fresh tu. Na ukija kuangalia kwenye upande wa tofali, sawa, kwenye upande wa tofali za blocks zinazotumika hapa ni tofali 3,500 peke yake, lakini pia kama unatumia tofali za blocks za kuchoma ni tofali 12,000. Na unaweza kuona namna gani ambavyo bati zimedesigniwa au aina gani ya upauaji umefanyika kwenye jengo hili hapa. Kupaua jengo hili hapa utatumia jumla ya bati 80 za futi 10 kutokana na aina ya jengo, lakini pia angle pitch iliyowekwa katika ramani yetu. Kumbuka sisi ramani tunazozidesign huwa tunakupa idadi ya tofali kulingana na kimo cha jengo ambalo tumeliweka, kwa sababu ramani yetu inaeleza kila kitu, na ramani tunazozitoa sisi huwa zinakuwa na jumla ya kurasa 8. Tunakuwa na cover. Hii cover itakuonyesha taswira ya nini kilichomo ndani yake. Kutakuwa na site plan kama ambavyo umeweza kuona hapa kwenye page namba 2 tumeonyesha sample ya floor plan, lakini pia kuna sample pia ya site plan, kwa sababu kuna fence perimeter. Yaani ninaposema fence perimeter ni mzunguko wa fence kama ambavyo unaweza kuona hapo kwenye picha za muonekano wa 3D. Sasa kwenye page namba 2 utapata kitu hicho hapo, lakini pia utaweza kuona jengo setup zake, jengo linajengwa kwa umbali kiasi gani kutokea mpaka wa kiwanja ulipo. Hiyo ni page namba 2. Page namba 3 inakuwa na vipimo vya jengo zima, kuanzia vipimo vya ndani na nje, lakini pia kuna vipimo vya madirisha, ukubwa wa madirisha, ukubwa wa milango, openings zote, maeneo ya wazi yote yanakuwa na vipimo vyake katika page namba 2. Page namba 3 kumradhi. Page namba 4 ni section plan. Hii ni muundo wa jengo, itakuonyesha kwamba msingi umeenda chini kiasi gani, lakini pia ukuta nao una urefu kiasi gani kwenda juu. Vile vile itakuonyesha renta imeenda kukaa umbali kiasi gani juu, na hii inakuonyesha pia bati lina vipimo kiasi gani kuanzia angle pitch pamoja na material yaliyotumika katika kumalizia au kuandaa kutengeneza zile furnitures au milango na madirisha. Sawa. Hiyo ni page namba 4. Page namba 5 ni top view, yani roof plan. Hii itakuonyesha muonekano wa bati kwa muonekano wa juu, bati linaonekana vipi kwa design au muonekano wa ujumla. Sasa sijui niwekaje hii ili uweze kunielewa, lakini kwa ujumla jengo litaonekana vipi kwa muonekano wa juu kwa tukilitazama kwa bati peke yake. Sawa. Hiyo ni page namba 5. Page namba 6 ni 2D elevation plan. Hizi ni picha za mchoro. Sawa, hizi ni picha za mchoro ambazo zinadesigniwa moja kwa moja kutoka kwenye kompyuta, na hizi zinakupa engo iliyonyooka. Kumbuka tunaweza kutazama engo katika picha ya muonekano wa 3D kama hivi, lakini engo ambayo inaonekana katika picha kama hii sio engo nyoofu kama ambavyo inayopatikana kwenye 2D elevation plan. Page namba 7 ni 3D elevation plan. Hiyo inakuonyesha picha za muonekano wa 3D katika engo zote 4 za ramani yetu. La page namba 8 ni mfumo wa maji taka. Hasa mfumo wa maji taka inahusisha zaidi page namba 8 na page namba 2, kwa sababu namba 8 inakupa vipimo na maelekezo yote ya namna gani ya kuziandaa zile chemba pamoja na shimo lake, lakini page namba Na namba 2 inakuonyesha kwamba chemba na shimo la choo linakaa wapi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.